Mazingira ya ofisi. Kama mlinzi wa nyumba katika ofisi, kazi yako kuu ni kuweka nafasi ya kazi safi, iliyopangwa na ya kupendeza kwa wafanyakazi, wateja na wageni. Hii inajumuisha kama vile kufuta vumbi mezani, kufuta skrini na kibodi za kompyuta na kusafisha vifaa vingine vya ofisi kwa uangalifu bila kusumbua hati zozote za muhimu au vitu vya kibinafsi. Pia utawajibika kwa utupu au kufagia sakafu, kumwaga mikebe ya takataka na kubadilisha laini ili kudumisha mazingira nadhifu. Ni muhimu kumbuka kuwa vifaa vya elektroniki kama vile kompyuta za mikononi, simu za mikononi na vichapishio haviwezi kuzuia maji. Kwa hivyo kuwa mwangalifu sana unaposafisha vitu hivi ili kuepuka kusababisha uharibifu. Kamwe usinyunyuzie kemikali za kusafisha moja kwa moja kwenye vifaa chochote cha umeme. Badala yake, nyunyuzia kisafishaji kwenye kitambaa chenye unyevunyevu, kisha utumie kitambaa hicho kufuta kifaa kwa usalama. Hii husaidia kuzuia uharibifu na kupunguza hatari za umeme. Utahitaji pia kusafisha maeneo ya kawaida kama vile vyumba vya mikutano, jikoni au vyumba vya mapumziko na bafu kwa mara kwa mara. Hii inahusisha kufuata nyuso, kusafisha vifaa kama vile microwave na mashine za kahawa, kuosha vyombo na kujaza vifaa kama vile sabuni, taulo na karatasi za chooni. Kuweka nafasi hizi zilizoshirikishwa zikiwa safi husaidia kudumisha usafi na kuunda hali ya starehe kwa kila mtu ofisini. Wakati mikutano inaendelea, usisumbue ili kusafisha. Subiri mkutano umalizike na uulize msimamizi wako kama kuna muda wa kutosha wa kusafisha chumba kabla ya mkutano unaofuata. Sehemu nyingi ya kazi yako inaweza kuwa kuandaa viburudisho kama vile chai, kahawa au maji kwa ajili ya wageni na wafanyakazi. Kama mlinzi wa nyumba ofisini, mara nyingi utavaa kofia nyingi. Kwa hivyo ni muhudumu kukaa kirahisi na kuwa tayari kusaidia unapohitajika. Kwa kuwa unaweza kufikia kila sehemu ya ofisi na kufanya kuwa jukumu lako kuangalia chochote ambacho kimekaribia au hakifanyi kazi ipasavyo. Ripoti masuala haya kwa mapokezi au meneja wa ofisi, yanaweza kusuluhishwa haraka. Hili ndilo linalomfanya mtu mashuhuri anayehusika na UtunzajiwaNyumba kuonekana. Pita zaidi ya majukumu ya kimsingi na kuwatunza watu katika ofisi yako kukuonyesha kuwa wewe ni sehemu muhimu ya timu.